Itakuwa ni dabi ya namna gani? Umeona ubora wa wachezaji wapya pande zote mbili, unaiona wapi dabi ya Kariakoo?
Ni mchezo mgumu kiukweli, nisiwe mnafiki. Ni mchezo ambao umetenganisha ajira za makocha wawili. Sijui vizuri eh? Ni mchezo ambao umetenganisha ajira za makocha wote wawili. Ajira ya Fadlu Davids ambaye yuko kwenye mstari mwembamba, yani tunasema danger zone, na Romain Folz. Sijui vizuri eh? Mara ya mwisho nafanya interview na wewe nilikwambia endapo kama Simba watapoteza mchezo wa ngao ya jamii, naiona safari ya Fadlu Davids kuondoka Simba Sports Club. Sijui vizuri. Lakini pia tuliongea mimi na wewe kuhusiana na Folz. Romain Folz endapo kama atapoteza mchezo wa dabi, yawezekana pressure ikawa ni kubwa sana. Inawezekana Young Africans wasimfukuze kwa sababu si ndio kwanza wamempa timu na ni mara yake ya kwanza, alafu wametoka kwenye honeymoon ya ushindi wa mechi tano mfululizo za mtaani. Ila kitu pekee ambacho mimi naamini kinaweza kikawa ni tofauti sana my brother, ni Romain Folz kuingia na mguu mbaya wa kupoteza nini? Wa kupoteza dabi. Hii inaweza ikamtia pressure zaidi kwa sababu Young Africans wao wanaamini wanapaswa kuwa bora. Yanga wapo juu sasa hivi. Yanga ndio timu bora hivi sasa Tanzania. Wapo kwenye kilele cha ubora. Sasa ukishafika juu, kifuatacho ni nini? Kushuka. Simula vizuri au kufanya nini? Ku maintain status yako. Mara ya mwisho tumeongea mimi na nikakwambia Young Africans wako theater, wanafanya upasuaji wa kikosi chao. Watu wa kunielewa. Yanga kuna phase tatu wanazipitia hivi sasa za kukifanya kikosi chao kiwe bora ili kuweza kumaintain pale juu ama kufanya nini? Kushuka, kudrop. Phase ya kwanza, Young Africans wameondoa wachezaji, baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo pale na walifanya vizuri, walipata mafanikio kwa misimu yote hii minne. Lengo na madhumuni ni nini? Ni kuleta wachezaji wengine wapya ambao watakuwa na ubora tena maradufu zaidi, kuwafanya waendelee kubaki pale pale ama kwenda juu zaidi. Sio vizuri eh? Kwa hiyo hawa wachezaji wapya wanapaswa kufaulu. Wakifeli hao wachezaji wapya, matokeo yake ni anguko la Young Africans. La kwanza ni kuondoa hawa wachezaji wa zamani ambao waliondoka, wakina Khalid Aucho, sio vizuri, wakina Musonda na wengine wengi, na wengine pia kuuzwa wakina Ziki. La pili ni ile la kuingiza wachezaji wapya waje wafanikiwe na wafanye vizuri. Na la tatu ni benchi la ufundi. Kwa nini Young Africans walimuondoa Hamdi Miloud wakati amefanikiwa kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Kwa nini Young Africans wamemleta Paul Matthew kama mkurugenzi wa ufundi? Lengo ni kutengeneza project mpya kwa ajili ya kuendelea ku maintain status ama kwenda juu zaidi. Sasa either wafanikiwe ama wafeli, na ndio maana nikasema Young Africans wako theater wanafanya upasuaji wa kikosi chao. Simba walishatoka. Sijui bila vizuri. Na ndio maana mwalimu amesema sasa huu ni wakati wa nini? Wa makombe. Walishatengeneza kikosi chao, kilichobaki ni kufanikiwa sasa. Wanafanikiweje? Kazi wanayo. Mafanikio yanapaswa kuanza tarehe 16. Mafanikio ya Simba Sports Club yanapaswa kuanzia tarehe 16. Hii ndio itabeba hatima ya Fadlu Davids. Ikumbuke tarehe 16 sio mchezo tu wa ngao ya jamii, ni mchezo wa kurudisha heshima kwa Simba kwa kuwapa taji la kwanza baada ya kukosa mataji kwa misimu kadhaa.
Kwa kikosi hiki ambacho umekiona cha mnyama Simba, anaweza kufanya hivyo?
Yes, anaweza kufanya hivyo. Simba Sports Club hivi sasa wamesajili vizuri sana. Mimi naamini hivyo. Mimi naamini, I trust Simba wamesajili vizuri, wana wachezaji wengi wazuri, wana wachezaji bora na wana uwezo wa kumfunga Young Africans.
Kuna watu wamesema Ikiwa Simba akicheza na Young Africans kwenye dabi kama alivyocheza dhidi ya Gor Mahia, mnyama atakufa. Wewe unaionaje?
Kitu ambacho mimi siamini kama Simba anaweza akacheza kama alivyocheza na Gor Mahia. Yaani mechi ya Young Africans Simba acheze kama alivyocheza na Gor Mahia. Hicho kitu mimi nakataa. 100%. Nakataa miaka 200 kwa sababu ule ni mchezo tofauti. Ni mchezo ambao unabeba hisia za mashabiki wengi, ni mchezo mkubwa, lakini pili, uongozi wa Simba unajua kabisa inawezekana tukawa tunakosa mataji, tukawa tunalaumiwa, lakini kitendo cha kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo, mara 6 kinatunyima raha zaidi. Juzi tu kwenye mechi ya Gor Mahia, aliulizwa Mzee Mangungu kuhusiana na ahadi yake ya kuwafunga Simba. Unakumbuka alichokijibu? Kuwafunga Yanga. Unakumbuka alichokijibu? Simula vizuri. Na clip ilikuwepo. Kwa hiyo kuna pressure kufungwa na Young Africans, Kufungwa na mtani kuna pressure, Kwa hiyo ni mechi muhimu sana ambayo kiuhalisia Simba Sports Club wachezaji psychological wanajua kabisa hii ni mechi ambayo tunapaswa kwenda kushinda. Kwa hiyo hawawezi kuingia kama walivyoingia kwenye mechi ya Gor Mahia. Simula vizuri, wala mwalimu hawezi kuriski na kufanya majaribio kama alivyofanya kwenye mechi ya Gor Mahia, kwa sababu mechi ya Gor Mahia alifanya majaribio mengi sana ambayo ilikuwa haikupi taswira kiukweli ya namna ambavyo Simba itakuja kucheza mechi ya dabi. Huo ndio ukweli. Wanaozungumza kwamba Simba watacheza kama vile ambavyo walivyocheza kwenye mechi ile ya Gor Mahia. Ukimwona mtu anazungumza hivyo anazungumza kishabiki. Simula vizuri, Anazungumza kishabiki, azungumze mpira. Ila kama wataperform vibaya kwenye mechi ya Young Africans, Yanga wanawapasua vizuri tu Simba. Vizuri tu wanawapasua Young Africans. Young Africans wana timu bora. Simula vizuri,
Celestine Kuwa.
Honestly speaking, Young Africans wana timu bora. Na sio kwamba wana timu bora labda kwa sababu sijui nini. Young Africans kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wengi wapo, ile determination ni kubwa, wanajuana sana. Wanaweza wakachukua wachezaji wachache wakaingiza kweli wape na kadhalika, na wanaweza kupata matokeo mazuri. Hata kama inawezekana labda isiwe kwa ukubwa huo, lakini wanaweza kufanya nini wakapata matokeo mazuri. Sababu vizuri. Hata Simba pia alikadhalika. Hivyo ndio maana kwamba hata Simba anaweza kampasua vizuri tu Young Africans. Kwa sababu ndio football ilivyo.
Kama wengine wanazungumza na kusema kwamba pengine pengo la Aucho linaweza ikawa ni nafuu kwa mnyama Simba. Umeiona mechi dhidi ya Bandari FC. Pengo la Aucho umeliona pale?
Kiukweli bado Balla Conte hajavaa viatu vya Khalid Aucho. Bado hajavaa viatu. Na watu wasimlinganishe Balla Conte na Khalid Aucho. Ukimlinganisha Balla Conte na Khalid Aucho mtamtia pressure. Tumwache Balla Conte aonyeshe na yeye ubora wake. Sijui vizuri, tumwache aonyeshe ubora wake, afanye vizuri zaidi akiwa na Young Africans kuliko kupita kwenye kivuli cha nani? Cha Aucho. Mimi naona tuache hizo mambo. Kuvaa viatu vya Khalid Aucho kwa ubora ambao aliuonyesha na kiwango kizuri ambacho alishawahi kukionyesha huko nyuma ni kazi kaka. Yaani sio masihara. Kwa nafasi yake Musa Balla Conte ni mchezaji mzuri, lakini swala la kuvaa viatu vya Khalid Aucho hiyo ni habari nyingine. Ni kazi ya ziada kweli kweli inabidi aifanye. Sijui unanielewa vizuri eh? Ni mchezaji mzuri, ila bado na yeye yuko kwenye chumba cha upasuaji. Na ndio maana nikasema Young Africans bado wako theater jamani.
Na yeye akiwemo.
Na yeye akiwemo.
Sawa sawa.
Bila vizuri eh? Na yeye akiwemo anatakiwa kutuonyesha sasa na yeye utofauti. Kaondoka Aucho, tuone sasa ubora wake yeye kama yeye. Kwa hiyo inawezekana akaperform au asifanye nini? Asiperform. Kwa hiyo inawezekana usajili ukalipa ama usilipe. Yote inawezekana kwenye football.
Sawa sawa.
Si vizuri? Hata ilivyo ndivyo ambavyo ilivyo pia kwa Simba na wenyewe. Inawezekana usajili baadhi ya watu wakaperform na wasiperform wengine.
Sawa.
Watu ambao wanategemewa kuperform kwa kiasi kikubwa wasiperform alafu wakaja kuperform watu. Kwa mfano hivi sasa anayezungumziwa sana ni Mohamed Doumbia. Tulisikia usajili wake Mohamed Doumbia kwamba ndio utakuwa usajili hatari. Sijui nini, wengine mpaka wamemtunga jina la AI, artificial intelligence.
AI machine.
AI. Hapana.
Kabwe. Unakataa?
Kaka, hakuna.
Kabwe.
Kiukweli bora jina la AI angepewa Celestine Ecua. Mimi wachezaji wangu ni wawili tu. Niliwahi kusema Ngwale na ulikuwa wewe Robi na huyu Sanga. Niliwahi kuwataja wachezaji hawa wawili, Celestine Ecua na Lassine Kouma. Risiti zipo. Huu ni usajili bora bora waliowahi kuufanya Young Africans msimu huu kwenye dirisha kubwa la usajili. Mimi Mohamed Doumbia sikuwahi kumuona, lakini wasiwasi wangu ni kwamba raia wa Ivory Coast alipata nafasi ya kutoka kwenda kucheza Ulaya, akarudi akawa free agent, akawa hana timu, na hata hiyo timu yake ya zamani pia aliocheza na yenyewe hakuonyesha kiwango kizuri, akawa free agent. Nyinyi mlimpata tu from nowhere, afu niambie kwamba anaweza akapiki ubora kama alioenda nao Ulaya?
Huyu Doumbia huyu.
Mimi nakataa. Na kwa mechi mbili nilizomuona aina ya uchezaji wake, kama Sure Boy angerudi miaka mitatu nyuma au miaka minne nyuma, Sure Boy angekuwa labda ana umri mdogo, au Sure Boy yule ambaye alicheza Azam FC. Kwangu mimi Sure Boy ni bora maradufu na ana uwezo wa kupiga, kwa sababu watu wanaona wanachanganyikiwa labda na zile pasi. Sure Boy anapiga zile kila pasi vibaya mno, lakini ni kwa sababu ya umri na nafasi ya pati kwenye kikosi Young Africans na mahaba ni uwe sana na Yanga. Lakini Sure Boy profile yake ndo nataka kuifananisha na Doumbia anavyocheza vile, lakini naona Sure Boy ni bora zaidi kuliko nani? Kuliko Mohamed Doumbia. Binafsi sioni huo AI wake. Naomba ni prove mimi wrong.
Sawa sawa.
Naomba ni prove mimi wrong. Lakini usajili bora kwa Young Africans ni Celestine Ecua, Lassine Kouma. Kwangu mimi hao ni wachezaji ambao perfectly kabisa. Wakifanya vibaya nitunzieni receipt, njoo nimniambie na nitakiri kwamba bwana hapa nimeyumba.
Kwa Young Africans umewataja hao wawili. Vipi kwa mnyama Simba?
Kwa mnyama Simba, Rushine De Reuck niliwahi kutaja na nikasema kabisa hakuna beki bora aliyekamilika zaidi hivi sasa kwenye ligi yetu kama Rushine De Reuck. Hakuna. Nilisema hii kauli kaka, kila mtu ametubu baada ya mechi ya Gor Mahia. Kila mtu alitubu. Jamaa yuko calm, tulivu, akiwa na mpira mguuni.
Sawa sawa.
Jamaa ana vision nzuri ya kupiga pasi, ule muono bwana, niipeleke pasi wapi na ifike kwa wakati sahihi. Jamaa anafika uvunguni, anafika kweli kweli kwenye matukio, anakaba. Sura nzuri lakini roho mbaya. Sijui umeelewa vizuri eh? Rushine De Reuck kaba kweli kweli, sio masihara kaka. Kitakachomtenganisha Rushine De Reuck na performance bora na uwezo kaka, labda yawe majeraha, lakini kwa maana ya ubora Rushine De Reuck na ndio maana nawapinga na kukataa watu wanasema kwamba Rushine De Reuck mpaka akutane na Yanga ndio tumpime bwana, nani kakudanganya? Rushine De Reuck ana umri mpaka 29. Kacheza ligi ya Saudi Arabia, ligi ya South Africa, ligi ya Israel, ligi ya South Africa yenyewe ni bora maradufu kuliko ligi yetu sisi, haingii hata kidogo. Wachezaji wengi wanaenda kule ni wachezaji bora, tena wananunuliwa kwa fedha nyingi. Wewe fikiria Sekhukhune wamemleta mchezaji wao kwa mkopo ya Young Africans, Andy Boyle. Sasa hiyo ligi ina washambuliaji wangapi ambao wana ubora ambao Rushine De Reuck alishawahi kukutana?